Niliyoko hapa kwa ajili ya kusema maneno mafupi machache kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Daktari, kwa kazi kubwa ambazo amezifanya kwenye Wizara ya Kilimo. Bajeti ya kilimo wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani kwa miaka yake mitatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa shilingi bilioni 200 tu. Lakini kwa utashi mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na maono makubwa ya Mheshimiwa Waziri wetu Hussein Mohamed Bashe, lakini bila kumsahau mkurugenzi wa bodi ya pamba, maono walioyapeleka kwa Mheshimiwa Rais kuipandisha bajeti ya kilimo kutoka bilioni 200 leo tunaongelea trilioni 1.24 ambayo imepitishwa juzi na Bunge. Mpigeni makofi sana Mheshimiwa Rais wetu. Ni historia kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza kwa wakulima, ameamua kupeleka fedha kwa wakulima, ameamua wakulima sasa wanyanyuke. Na Mheshimiwa Mkurugenzi wa Bodi ya Pamba, wewe ni mashahidi. Tuna changamoto kubwa ya uzalishaji wa tija kwenye zao la pamba. Mimi mwaka jana nimelima pamba na wewe ni mashahidi. Pamoja na juhudi na kazi kubwa niliyoifanya, lakini ni pamoja na heka zangu 6 niliishia kilo milioni 4113. Changamoto kubwa ni ardhi nyingi zimechoka. Kwa hiyo mimi niendelee kukuomba mkurugenzi wa bodi ya pamba, wakulima hao unaowaona mbele yako ni wale wakulima wadogo wadogo ambao kipato chao ni kidogo sana, ambao walio wengi wanalima kuanzia heka 2, heka 3 na heka 4, sio wale wakulima wakubwa wakubwa. Kama mmeweza kutoa ruzuku kwenye mbegu, leo wakulima hawa hawakatwi fedha. Kama mmeweza kutoa ruzuku kwenye madawa, leo wakulima hawa wanapewa dawa bure. Kama mmeweza kutoa ruzuku kwenye spare pump za kupulizia dawa, ningekuomba Mheshimiwa Mkurugenzi wa Bodi ya Pamba, najua hili mnaliweza, niwaombe sasa, kwa sababu kuna mbolea za bei ndogo, toeni ruzuku pia kwenye pembejeo, wapate mbolea za ruzuku hawa wakulima wadogo wadogo. Nina uhakika watatoka kwenye kuzalisha kilo 300 kwa eka moja, wataenda kwenye kilo angalau 700 mpaka 1000 kwa eka moja. Ninajua mkurugenzi wa bodi ya pamba, kwa utashi wako na mapenzi mema sana kwa wakulima wa pamba, hili mnaliweza. Na sisi tukuahidi kama wabunge ambao tunatoka kwenye maeneo ya pamba, tuko pamoja na ninyi. Kazi kubwa imefanya sana na bodi ya pamba kubwa. Mwaka jana tu, mwaka ambao tumelizia, mmetoa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kuhudumia zao la pamba. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, na leo umekuja hapa kufungua msimu wa zao la pamba. Kwa kweli mimi niendelee tu kuwapongeza sana sana. Na la mwisho ambao niliombe tu kwenu, tunajua serikali ina mapenzi mema na wakulima, inahitaji fedha nyingi zipite kwenye akaunti. Lakini ukiangalia zao kubwa la pamba, narudia tena, linalimwa na wakulima wale wadogo wa chini. Mimi niendelee kushauri kwamba utaratibu wa kuwalipa wakulima keshi kwenye zao la pamba uendelee kulingana na historia na tabia ya zao la pamba. Hii inasaidia kwa sababu wakulima walio wadogo wadogo wengi anataka akiuza pamba yake apate fedha yake akanunue nguo, apate fedha yake akapate matibabu. Aidha wakati mwingine hawa hawa wananchi ameacha mke wake hospitalini amefanyiwa operation, anataka achukue fedha haraka auze akamkomboe mke wake hospitalini. Kwa hiyo niendelee kuwaomba mgeni rasmi na mkurugenzi wa bodi ya pamba, wananchi hawa tuendelee kuwalipa fedha kwa keshi eneo husika ambapo wanauzia pamba. Nikushukuru sana mkurugenzi. Mimi kama nilivyosema ni kama Yohana Mbatizaji, tunasafisha tu mapito ya mgeni rasmi. Mwabeja sana wadugu bana.